Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama ba'du. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tutamzungumza bwana mmoja, tunamzungumza leo bwana mmoja wa Kikwere ambaye ni Mswahili na tena ni Muislamu, kwa sababu huyu bwana sasa hivi ameenea katika YouTube mbalimbali, ameonea katika YouTube mbalimbali. Huyu bwana ambaye ni Mkwere na tena sio Mkwere tu, ni Mswahili, tena sio Mswahili tu, lakini pia Muislamu. Ameenea sasa hivi, tena kuenea kwenyewe anatajwa na vyombo mbalimbali, Waislamu na vyombo vya kanisani vinamtaja, vyombo vya kwenye misikiti wanamtaja. Tumefahamu tena hawamtaji kwa vizuri. Huyu Mkwere, Mswahili Muislamu hatajwi vizuri, anatajwa vibaya tu kwamba ni mharibifu, katengeneza, anaingilia mambo. Wengine wanamwambia sasa hivi yeye muda wake umeshamaliza, aende zake akafanye kazi huko za biashara, na kila mmoja anamwambia anavyotaka. Lakini ukweli wa mambo haya ni upi? Ukweli wa mambo haya ni upi mpaka yeye anasakamwa kiasi hichi? Sasa leo tunataka tulizungumze jambo lake, jambo la Mheshimiwa Kikwete leo tunataka tulizungumze, halafu wananchi walitambue, raia walitambue, na watu wote walitambue, halafu waingize fikra ndani ya akili zao, halafu wajue hili jambo hasa likoje, kwa nini linakuwa hivi. Sababu kubwa ambayo huyu bwana Mkwere huyu anayopigiwa vita, anaambiwa kwamba yeye sasa kwa nini abakie katika ushauri wa kumshauri Mama Samia? Ye sasa muda wake umeshapita, na kama muda wake umeshapita, wale wanaompiga vita ndio maneno yao hayo, Ndio yasikilizeni vizuri. Muda wake umeshapita, amefanya kazi ya urais, amemaliza kipindi chake. Sasa hakuna tena haja ya kukaa yeye kushauri kufanya nini. Ye sasa akatafute kazi ya kufanya tu, lakini kuingia katika ushauri hili sio sawa sawa. Kanisa linasema hivyo, Watu wa kanisa wanasema hivyo, na baadhi ya watu wa msikiti wanasema hivyo. Sasa tunajiuliza haya mambo inakuwaje? Inakuwaje? Sasa tuanze kwa aliyeasisi taifa hili, Mwalimu Nyerere alipojiuzulu. Tuelewane vizuri. Mwalimu Nyerere alifanya kazi hii mpaka akajiuzulu yeye mwenyewe, akasema nang'atuka. Na katika kung'atuka kwake alimchagua mtu wa kushika nafasi yake, alimchagua yeye mwenyewe. Sio kwamba aliita kamati sasa halmashauri kuu ya taifa na hivi na hivi tukae tu. Yule mtu alikuwa na yeye mwenyewe. Kama kuna kamati ilielezwa tu basi akapita mambo kama namna ya kisheria ya kirafiki tu. Lakini alipojiuzulu yeye mwenyewe alimchagua Bwana Mwinyi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amwondoshee adhabu za kaburi. Alimchagua kushika nafasi yake na akashika nafasi yake. Lakini baada ya kushika nafasi yake, Mwalimu Nyerere si kwamba alitoka akaenda Butiama, akaenda akakaa, sasa akawa hashughuliki tena na kumsaidia ndugu yake Mwinyi katika mambo ya kiuongozi. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Mwalimu Nyerere alibakia, alikuwa ni mshauri mmoja katika washauri wakuu wa nani? Wa Mwinyi. Sasa hili jambo lipo, na ukitizama Mwinyi baada ya kipindi chake kile kumalizika, akawa kumbe ameshamwandaa mtu mwingine wa kushika nafasi yake. Mwinyi alimuandaa huyu nani? Malecela. Mwinyi alimuandaa Malecela kwamba yeye anaondoka, lakini nafasi yake ishikwe na waziri mkuu ambaye ni Malecela. Mwalimu Nyerere akiwa yuko nje ya madaraka, kashastaafu, lakini alimkatalia Mwinyi. Mwinyi anamtaka Malecela, lakini Rais Nyerere ambaye yeye ashastaafu yuko nje ya madaraka, lakini akasema huyu Malecela hatufai, anayetufaa ni Mkapa. Sasa kwa sababu Mwinyi mwenyewe marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alishamwandaa Mwinyi, alishamwandaa Malecela.
Nyerere akiwa nje ashastaafu, yuko nje ya madaraka, hakukubali. Hatukuwasikia Wakatoliki kusema kwamba hapana, Nyerere wewe muda wako umeshapita sasa, uwe kaa pembeni bwana, nenda huko Butiama, fanya shughuli zako nyingine, muache Mwinyi apange mambo yake. Lakini huku huyu Mkwere akiwa anamsaidia Mama Samia fikra za kiuongozi, anaambiwa yeye awache kabisa, haimuhusu, tayari muda wake umeshapita, sasa akafanye biashara. Wale ambao hawaitakii nchi, hawatakii mafanikio. Maanake hii ni sababu moja ni moja tu, hawatakii mafanikio nchi yetu. Kama ingekuwa ni wa kweli, Nyerere ungemwambia. Nyerere alimtaka Malecela, lakini Nyerere akakataa akiwa nje ya madaraka. Lakini hawa hawa wanaosema kwamba Mkwere bana, rudi nyumbani ukachunge ng'ombe ukafanya nini, walikuwepo wakati ule, lakini hawakumwambia Nyerere kwamba bana, hapana, wewe ushastaafu sasa, katafute kazi ya kufanya, huyu umwachie sasa Mwinyi naye nini. Wakamuunga mkono kwamba Malecela hafai. Anaifaa nani? Anaifaa Mkapa. Kwa hivyo Mkapa hakuchaguliwa kwa fikra ya nani? Ya Mwinyi. Mkapa alichaguliwa kwa fikra ya Nyerere, na wakati huo Nyerere alikuwa nje ya madaraka. Hatukuwasikia msikitini, hatukuwasikia makanisani, hatukuwasikia popote kusema kwamba sasa bana Nyerere wewe umeshastaafu tena, kastaafu na ukasema nimeng'atuka, maana katika ya mambo mimi simo kabisa. Akamchagua Malecela, Malecela akashika, akamchagua nani? Mkapa, Mkapa akafika. Na hata hii fikra ya kusema kwamba atakapoondoka Mkapa ashike huyu Mkwere, basi hii fikra haikuwa ya Mheshimiwa Mwinyi. Hii fikra ilikuwa ni ya Nyerere, mpango kwa upanga yeye na akiwa nje ya madaraka. Sasa ikiwa huyu alipokuwa nje ya madaraka kayafanya yote haya, sasa huyu kwa kuwa ni Mkwere, Mswahili, sasa anapita mule mule tena, hatuwezi kusema anapita zaidi ya mule. Na ushauri wa mtu, kila mmoja anatafuta mtu wa kumshauri, anamtafuta mwenyewe. Na katiba ya nchi hii haisemi, katiba haisemi kwamba rais mstaafu akishastaafu hana haki tena ya kuingizia mambo ya siasa, hana haki tena. Haisemi hivyo. Na ushauri, kila mmoja anatafuta mshauri yule anayemwona yeye anafaa. Kwa hivyo kama hawa wangekuwa wa kweli, haya mambo aliyaingilia Nyerere, haya Mwalimu aliyaingilia na akashauri mambo haya yote tunayosema, lakini watu walinyamaza kimya. Lakini huyu Mkwere kumshauri ndugu yake, na huyu ndugu ndio kataka mwenyewe kwamba bana, nataka tuwe katika kushauriana, kataka mwenyewe, lakini bado imekuwa kama vile kafanya dhambi. Sasa tunawajulisha bwana, hawa watu pengine hawajui. Tumefahamiana, kila rais duniani ana washauri wa aina mbili, na hao washauri aina hizi wengi takriban huwachagua mwenyewe. Anawashauri wale wanaohusiana na sheria na katiba ya nchi. Kila rais anawashauri ambao wamehusishwa na katiba ya nchi, lakini vile vile anawashauri wale ambao wengine hawamo ndani ya katiba, lakini wale anawaona yeye mwenyewe rais kwamba hawa wanaweza kunishauri yakitokea matatizo. Na wakati mwingine wale washauri ambao hawamo kwenye katiba wanakuwa ni mashauri mahiri zaidi, wanajua mambo mengi zaidi na ni wataalamu zaidi, lakini zama zao zimekwisha. Sasa rais hazuiliki kuwatumia hawa washauri ambao hawamo ndani ya katiba, na wako wale ambao lazima hatakiwi awaache hata kama washastaafu. Kwa mfano, wakuu wa majeshi, huwezi kumwambia rais wa nchi asishauriane na wakuu wa majeshi wastaafu. Yaani wakuu wa majeshi waliokwisha staafu, kuna wengine wamestaafu lakini ni wataalamu zaidi kuliko hawa alionao yeye sasa hivi.
Kwa hivyo huwezi kumkataza rais eti wakuu wa majeshi waliostaafu au mkuu wa jeshi aliyestaafu akimhitajia kiushauri, wewe ukamwambia yule mkuu wa majeshi bana, kafanya kazi yako, wewe umeshamaliza. Huo ni upofu, huo ni ujinga. Kwa hivyo wakuu wa majeshi ni washauri wa rais ambao wako nje ya ile katiba, wako nje ya ile sheria ya nchi. Huwezi kumkataza ukamwambia mkuu rais wa nchi yule usalama, wale usalama wa taifa waliostaafu, wale wa vyeo vya juu waliostaafu. Huwezi ukamwambia sasa bana, nyie kafanyeni kazi zenu huko bana, mshamalizikiwa na mambo yenu, kwa hivyo hamtaki tena. Wakati huyu rais anawahitajia hawa kwa maslahi ya nchi, anawauliza, anakaa nao kwa mipango, kwa maslahi ya nchi. Wewe unasema hapana. Kama wewe unasema hapana, mbona wakati ule alipoingia mtu mpaka kuwapanga marais, anawapanga marais, nataka awe huyu, nataka nawe huyu. Kwa nini wewe usipige kelele wakati ule? Una lako bwana, na wala huna maslahi ya nchi wewe, maneno yako. Huwezi ukamkataza rais eti asishauriane na maraisi wastaafu, wakuu wale wanaitwa mawaziri wakuu wastaafu. Hawamo ndani ya katiba inayosema kwamba lazima shauriane nao, hawamo. Lakini hawa marais mawaziri wakuu waliostaafu huenda ikawa wana maarifa zaidi kuliko hawa aliyowachagua yeye. Kwa hivyo hapa panapotokea kiraka anaweza akawasiliana na hawa ili nchi iende kwenye usalama. Sasa wewe unapiga kelele kwamba hapana, hapana. Huwezi ukamwambia rais eti aachane na rais wastaafu. Kama kuna marais wastaafu, kuna mawaziri wakuu wastaafu, kuna mabrigedia wale wakuu wa kijeshi wakubwa wastaafu. Hawa wote hata kama wako wameshamaliza kipindi chao, lakini rais hawa hawawezi akaona kwamba hawana maslahi tena, na hawa ukawafanya hawana maslahi tena wasisaidiane na rais. Huo ni ujinga, huo ni upumbavu. Kwa hivyo makundi haya, mkuu wa majeshi mstaafu, usalama wa taifa, wale wakubwa, mkubwa mkubwa yule mstaafu, waziri, nini hawa marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu. Hawa huwezi kumzuilia ukasema kwamba wasiingilie hii serikali, wakati hawa huenda ikawa wanaijua hii serikali zaidi na wanafahamu mikakati ya serikali kuliko hawa alionao. Kwa hivyo tunasema kama hili halifai, basi wale wanaopiga kelele wengefaa wakaanza kabla ya hapa. Kwa hivyo tunasema kwamba rais anayo haki kuwachagua watu wakamsaidia, tumefahamiana, katika kuongoza nchi. Ila hawa watu wanaopinga hili lao ni moja tu, na kabla hatujasija ila lao ni moja tu. Tumtizame hapa Bwana Lowassa, mheshimiwa ambaye ameshafariki. Huyu bwana alichaguliwa kuwa awe rais, alichaguliwa kabisa na kila mpango, na alishaanza mipango ya kupita kuanza kuambia watu jamani, niungeni mkono. Lakini kabla bado muda mchache tu tayari tukasikia Lowassa akafanyaje? Lowassa bwana kaondoshwa, kaingia nani? Kaingia Magufuli. Haya mambo yalifanywa na nani? Yalifanywa na nani? Wenyewe hawa hawa wastaafu. Hawa hawa wastaafu walilikataa hilo, wakalibadilisha, na baada ya kulibadilisha likaona lina usawa. Lowassa akakaa pembeni, akaingia Magufuli. Kwa hivyo mambo ya kisiasa, mambo ya kiutawala yanakwenda hivyo. Huwezi ukasema eti kwa sababu kiongozi fulani ameshamaliza muda wake, hana maana tena, hana haki tena ya kufanya maendeleo ya kinchi, hana haki tena ya kutoa fikra inayohusiana na nchi, hana haki, hana haki, basi abakie tu. Hakuna kitu hicho katika uongozi duniani. Maneno hayo nyinyi watu wa misikiti na nyinyi watu wa makanisa mkitaka tafuteni genge la vipofu muambie maneno hayo. Lakini kwa nini sasa inafanywa hivi? Kwa nini inafanywa hivi? Anazuiliwa Rais anazuiliwa asipate watu wenye utaalamu, wenye ujuzi zaidi wa kumsaidia katika kazi ile weje, ili iwe rahisi wao kumwangusha. Ukimwona mtu sijui Kikwete, sijui nani, sijui nani, sijui nani, yeye mwenyewe kamchagua, anaona ana maslahi naye, huyu atanisaidia. Wewe unamwambia hafai. Mbona Nyerere hukusema kama hafai? Na alikuwa kaingilia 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 mpaka kupanga marais wanaokuja, kapanga yeye. Na yule aliyotakiwa na rais aliyokuwa kwenye madaraka, yule aliyotakiwa, aliyomtaka mwenyewe Rais Mwinyi, kamtaka Malecela awe rais, Nyerere kakataa. Nyerere kakataa, na akiwa nje ya madaraka. Nani alifyatuka maneno? Sasa hii kwa Mkwere tu, kwa Mzanaki hapana. Ilikuwa aseme tangu kule, pengine tangu huko angesema hayo, hapa sasa inaonekana wa kweli, lakini kule walinyamaza kimya. Walinyamaza kimya. Ndio walinyamaza kwa sababu pale alipomkataa Nyerere, alipomkataa Sokoine, alimkataa kwa sababu huyo Mprotestanti hakumtaka, anamtaka Mkatoliki mwenziwe. Kumtaka Mkatoliki mwenziwe nani? Mkapa. Kwa hivyo kamchagua Mkapa, kamwacha Mprotestanti, kamwacha huyu yani kamchagua wa kanisa lake. Mbona hamkusema kwamba Nyerere hapa haiwezekani? Hatukusikia kanisa wala msikiti. Nini kinachotakiwa sasa? Kinachotakiwa nchi yetu iingizwe ndani ya balaa, iingizwe ndani ya balaa. Na kama kuingizwa ndani ya balaa, kwanza lazima awe ana washauri wabovu. Wale washauri wanaonekana wana akili, washauri wanaonekana wanaweza kumsaidia kuzuia balaa. Wale sasa na watu huku wanataka wafanye balaa, ingawa wakifanya balaa wengine watakwenda zao Vatican, wengine watakwenda Saudi Arabia. Ikianza tu wote wataondoka, tutabakia sisi ambao hatuna pa kwenda. Kwa hivyo tunawaambia vijana wetu wa serikali, tunawaambia vijana wetu wa kiulinzi watambue kwamba nchi hii itakapoingia vurugu, basi sisi wengi hatuna pa kwenda. Tunawategemea wao katika kuweka hii alama, huu usalama wa nchi. Tunaitegemea serikali, tunaitegemea jeshi, tunategemea usalama wa taifa. Wakiwa watadanganyika na wao wafuate haya maneno ya kina Polepole, wafuate haya maneno na washasema lazima tukinukishe, manake lazima nchi waitie ndani ya vita. Lazima nchi waitie ndani ya vita, washasema hiyo, washasema. Washasema na hiyo hawarudi nyuma, Hiyo hawarudi nyuma kabisa, hawarudi nyuma kabisa. Kwa hivyo tuitizame Libya. Tunamalizia. Libya ilikuwa na utajiri. Marekani na Wafaransa, Waingereza na Waingereza na wote wakataka mali ya Libya. Walichofanya kuitaka mali, jambo walilolifanya wao, waliwaambia wa Libya wenyewe. Adui ya Muislamu, Muislamu mwenyewe. Adui Mkristo, Mkristo mwenyewe. Kama hivi leo wanayafanya Wakristo, lakini ni uadui kwao. Wanapoteza heshima ya kanisa zao. Waislamu wanapoteza hadhi ya dini yao, ni wenyewe. Waliwaambia, waliwachagua watu kama hivi sasa Wamarekani walivyowachagua hawa kina Polepole, wakawachagua hawa wengine hawa walivyowachagua. Na Libya walifanya hivyo hivyo. Waliwachagua wana Libya wenyewe na baadhi ya wanasiasa, wakawaambia huyu Gaddafi hana maana yote, atawatawala mpaka lini? Atawala miaka mingi sasa. CCM bwana itawatawala maisha, nyie mtakuwa mnakubalika, nyie mtawaliwe maisha na CCM. Maisha nyie sasa wa Libya maisha nyie mtawaliwe na Gaddafi, mtawaliwe na Gaddafi. Na nyie wanasiasa mna nini hapa? Kwa nini hamwezi kuongoza kama anavyoongoza Gaddafi? Fanyeni ukaidi bwana. Pingeni, pigeni nani huyu Gaddafi, na sisi tutakusaidieni. Marekani wanawaambia na Mayahudi na Waingereza wanawaambia watawasaidia wa Libya. Wa Libya wakaingia kumuondosha Gaddafi. Wakaanza siasa kama hivi zinazofanywa Tanzania kwetu hizi. Wakazifanya zilivyoiva, wakawaambia sasa tutakupeni silaha. Wamarekani wakawaambia wa Libya ambao tayari washakuwa tayari kuifisidi nchi yao, wakawaambia tutakupeni, wakawapa silaha. Walipoona wamechukua silaha wakawapa na jeshi kutoka huko, mpindueni, wakampindua. Kumbe wenzao wanataka mafuta Na hapa Tanzania mafuta yameshaonekana. Marekani anataka mafuta ya Tanzania. Lazimu kaanza vile vile kama alivyofanya wapi? Kama alivyofanya Libya, ndio vile vile wanafanya sasa Tanzania. Na nakwambieni, kama Rais Samia angekubaliana na mfumo wa Marekani, basi haya yasingetokea ndani ya nchi yetu. Lakini kapinga, hakubali kwamba maendeleo ya hapa, mafuta ya hapa nchini kwetu na mali iliyoko hapa ije itupwe ndani ya mikono wa Marekani. Ndio Marekani katafuta wasaidizi sasa. Sasa pindueni nchi, fanyeni vurugu, tutakupeni silaha, tutakupeni hivi. Ndio hivyo. Lakini tunawaeleza watu wenye dhamana ya hii nchi, kama itaingia vurugu basi itakuwa tabu tu. Libya wakampindua Rais Gaddafi, akapinduliwa. Baada ya kupinduliwa, hata wale walioambia kwamba nyinyi ndio tunakupeni mbele, wakaondosha Marekani, wakaweka watu wao wengine pale ambao washawapa mfumo kwamba sasa mafuta hapa tunachukua sisi, na wale wa raia washakubali. Vita vikaingia. Basi ilifika hatua mwanamke wa Kilibya, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke ambaye ni mstaarabu, kwao hakuna shida yote, kazaliwa mpaka amefika wakati hana shida yoyote. Mwanamke yule akaondoka kwenda Umarekani kwenda kujiuza, akawa hana bei, anapewa mkate halafu ndo anaingiliwa. Watoto wa Kilibya ambao wale ni wanaheshimika, wako ndani ya nchi yao na tabu, lakini libanwa nchi mpaka wakaondoka watoto wa Kilibya wanaume wakaenda wakajiuza Ulaya kwa kipande cha mkate. Sasa hii ndiyo matokeo. Na sisi watoto wetu, sisi hawa watu wanaoshika na usalama, watoto wetu tunawaambia hatuna pa kukimbia, pa kukimbilia sisi hatuna. Kwa hivyo tunawapa chonde chonde, wajitahidi, wajitahidi, wajitahidi kuweka usalama wa nchi hii, na kiwaachia hawa wale akina Polepole na wenzake hawa, basi wallahi wabillahi watallahi matokeo yanaweza yakaja yakatokea kama ya Libya, tukawa sisi sasa hatuna mbele wala hatuna nyuma. Hawa likiwa limekwenda vizuri watarudi, watapewa nafasi, itakuwa kazi imekwisha, sisi tutaumia. Na kama ikionekana wanataka kuingiana na matatizo, hawa watawaondosha, watawapeleka Ulaya, sisi tutapata shida. Kwa hivyo hii ndio hali bwana, hii ndio hali. Kiongozi hawezi kuchaguliwa mtu wa kumshauri. Na tunawaomba wale wanaochaguliwa na Mama Samia kwa ushauri, basi mshaurini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.